Ummy amesema kuwa amekuwa akipata taarifa za mara kwa mara kupitia simu yake ya mkononi kuhusiana na watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili, hivyo kuwaomba wazazi kuwa walinzi namba moja wa watoto wao.
Naomba sana wazazi na walezi wenzangu, tufuatilie mienendo ya watoto wetu. Angalau unamuuliza, leo umesoma shuleni, leo kulikuwaje? Kuna mtu amekufanya kitu chochote ambacho unadhani hakiko sawa? Lakini watoto wetu wanaharibiwa. Inaumiza, nakutana na meseji kila siku, mtoto analawitiwa miezi 3, miezi 6, mzazi hajui.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo wa madawati 20 kwa ajili ya shule ya msingi Kiruku na mengine 20 kwa ajili ya shule ya msingi Kibafuta pamoja na mifuko 40 ya saruji kwa ajili ya shule ya msingi Pande, mkurugenzi wa Tanga UWASA Mhandisi Geoffrey Hill amesema kuwa vyote kwa pamoja vimegharimu milioni 2.4.
Tunategemea vifaa hivi vitatumiwa kwa uangalifu mzuri, vitatunzwa na wale wanaojenga basi simenti zitatumika kwa malengo yaliyowekwa ili darasa liweze kukamilika, wanafunzi wapate mahali pazuri pa kusomea na utulivu wa kusoma ili kuhamasisha ufaulu.
Kupatikana huko kwa madawati 20 kwa ajili ya shule ya msingi Kiruku kutawawezesha wanafunzi waliokuwa wakisomea chini ya sakafu kuondokana na tatizo hilo, huku wakiendelea kukabiliwa na changamoto mbalimbali kama ambavyo anaeleza mkuu wa shule hiyo Mwasi Kerenge.
Shule yetu ya Kiruku ina madarasa 6 tu na tunahitaji madarasa mawili ya kujengwa na yaliyopo pia ni chakavu sana.